Sana TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa man talaba al-ilma yuqarribu ila maula. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaliyosemwa yote ni mambo mazuri, imeenushwa na mimi ili angalau nichangie. Mtu mmoja alisema al-ilmu hayatun faghtanim wal mautu jahlun fajtanib. Elimu ni uhai, elimu ni maisha, basi faghtanim, ipatie faida elimu. Wal jahlu mautu, ujinga ni umauti, fajtanibu, ujiepushe na ujinga. Kwa hivyo naunga mkono harakati alizoanzisha mufti wetu kupata vijana kama hawa. Bahati hata mimi nina harakati hizo, ukija pale Al-Qadiria tuna harakati kama hizi, tunatengeneza vijana ambao tunategemea insha Allahu Taala watakuja kuwa wanachuoni wa siku za baadaye. Mimi ni wahusie tu hawa vijana ambao wanamaliza mwaka huu, mkitoka hapa nyinyi mnakwenda katika mikoa yenu. Kwanza msigombanie misikiti ya watu, mtalogwa. Yaani utoka hapa umepata elimu yako, basi unataka kumtoa imamu mahala fulani, shekhe, unajitafutia balaa. Kazi yenu kubwa nyinyi iwe kusomesha, sio kugombania misikiti. Kazi yenu kubwa iwe kusomesha, hata ukiwa na mwanafunzi mmoja, ndiyo dini itakwenda mbele, na hiyo miji yenu itakwenda mbele kiilmu. Hilo nakuhusieni. La pili, msikimbilie mijadala mijadala na watu. Sasa hivi watu wanapenda sana mijadala. Amepata kitabu chake kimoja hakieleweki, basi anataka mijadala. Alafu ukimfuatilia unaona hana elimu yoyote, ni muuza asali Kariakoo. Sasa hayo nyinyi msifanye hivyo. Msiingie kwenye mijadala wala msiende kugombania misikiti ya watu. Kuna maimamu, tembeeni mtaona. Nilifika sehemu moja pameadhiniwa sala ya dhuhuri. Sasa imamu anatawadha kwa mikogo tu, amemaliza, anakuja pale anaswali rakaa mbili pale kibla pale kwenye mihrabu, anaona nyoka, anatoa kichwa anarudi, anatoa kichwa anarudi. Watu jaa nyoka huyo, wanataka kumuua. Imamu akasema atakayemuua anakula na hisani moja. Unaona baadhi ya misikiti imamu ana nyoka wake ndani ya misikiti. Ni vitu waqi. Mimi mzee wangu alisalia nyoka. Ni vitu waqi, sio kwamba vitu vimetokea. Sheikh Zaila yupo huyo. Anataka kusujudi, anaona pana tishika tishika pale chini. Sasa jamaa pana mdudu. Misikiti ya zamani ile yenye minini mikeka. Watu wametega mdudu wakamuua. Siku ya pili yake kamkuta kwenye viatu vyake kaka, kuna sehemu moja anasema mdudu wa jana yule pale. Sasa hii baadhi ya misikiti ipo hivyo, yaani watu wamekaa kihasadi hasadi. Akimwona kijana amesoma vizuri, basi anataka kumlostisha kwa Kiswahili cha sasa. Kwa hivyo vijana, kuna watakao kwenda kusoma nje. Kwa mfano Kuna vijana kama 10 hapa watakwenda Misri kusoma. Nikusieni mnaokwenda Misri, ni nchi ngumu. Yaani kusoma Misri kunahitaji juhudi ya ziada. Msikate tamaa, ndio kutafuta. Kule mara nyingine unaweza ukabaguliwa kwa sababu ya uhusi wako. Lakini msikate tamaa, mnatakiwa mujitahidi, ndio tunakutegemeeni na nyinyi mkirudi msomeshe wenzenu. Kwa hivyo namuunga mkono sana Mufti na ninampongeza sana Uthman, Ustadhi Juma. Amefanya kazi kubwa kwa sababu kupinda ulimi wa mtu mpaka akawa anasema kama vile tulivyowasikia sio kazi ndogo. Kuna maimamu leo ile fi amadi mumadada anashindwa, ile fi amadi mume wa dada, eti naye huyo ni imamu anamtaja shemeji yake ndani ya mtayakuta hayo. Yaani kila akiambiwa bwana mumadada inamshinda hiyo shekhe. Usione kazi ndogo, amefanya kazi kubwa sana, Mungu amlipe Sheikh Juma. Yaani amewapinda kiasi cha kwamba kama umuoni utasema huyu anayezungumza hapa ni Misri. Lugha safi na umuokoti kwenye nahau. Hii nahau kumuokota mtu ni jambo la kawaida, hata maprofesa wale wa Misri wenyewe mara nyingine unaweza ukamuokota. Sio hii ni sio lugha yetu sisi. Mradi wewe umekwishaelewa nini alichotaka kusema. Mmoja yule alisoma nahau akajisifia sana, akasema qara'atu nahau min awwaluhu ila akhiruhu. Si ushaelewa? Lakini wewe unataka utaalamu, umeelewa? Umeelewa nini amesema wewe? Kwa hivyo hii sio lugha ya kwetu, lakini mpaka mtu anafikia anasoma vizuri, anazungumza vizuri, ni kazi kubwa sana imefanyika. Kwa hivyo vijana, elimu ni jambo ambalo kwamba halimaliziki. Muende msomeshe, inshallah Mwenyezi Mungu atakupeni taufiki ili dini hii iweze kwenda mbele. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.